Hakuna namna, hicho ambacho nakitazama ni miongoni mwa waandishi wa habari za michezo na wakiwemo hapa kuona namna gani ambavyo tukio hili linakwenda live kabisa na linaonekana katika mitandao ya kijamii kwa ukubwa wake. Yaani wao wameamua nao kuona huu ubaya ubwela unakuwa ni ubaya ubwela kweli leo hii katika ardhi ya Morogoro. Naam, kama ambavyo unaweza kujionea msafara unaendelea na mashabiki wengine wameungana na Simba Sports Club, na kama ambavyo unaweza kujionea hapo bajaji, bodaboda, kosta, malori yote yameungana kuona siku hii ya leo inakuwa ni siku ya ubaya ubwela.
Ongeza mwendo kidogo. Bodaboda wa Prisna, ongeza.
Tunao pia waandishi wa habari. Bana, hatimaye watu wametoka pale station maeneo ya Kilimanjaro Kionda, na hapa ni Msamvu, katikati kabisa ya mji wa Morogoro, na wanasimba wameshaanza kukichafua katikati ya mji wa Morogoro, Msamvu, stendi kuu ya mabasi. Na hicho kinachoonekana ni wanalunyasi, maana yake wameamua kukiamsha mapema katikati ya mji wa Morogoro. Bana, kiukweli wanasimba wanahitaji heshima kubwa kwa hiki ambacho wanakifanya, kuona namna gani ambavyo wanasapoti timu yao kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Ubaya ubwela imetamba na inaendelea kutamba na bado itatamba mpaka pale kilele cha wiki ya Simba Day. Sio vijana tu ambao wanasherehekea ubaya ubwela, hata wazee, mashabiki. Tazama mzee huyo ambaye kinachoonekana kinakisia ni mwana Lunyas, ni mwana Simba, licha ya kwamba hana jezi lakini anafurahia uwepo wake ndani ya Simba Sports Club. Ubaya ubwela. Na kwa mbali unasikia kigoma cha King Faida, mwamba kabisa, anakuambia nasikia kelele huko, analia. Kwani nini? Nyama anafanya yake. Kwani nini? Nyama anafanya yake.
Wapo kuhakikisha wanalinda raia na mali zao, na leo hii wanahakikisha kwamba jambo la Simba Sports Club linakwenda salama bil salmin. Na hapa ni roundabout ya Msamvu bus terminal, na kama ambavyo unaona hapo unaweza kutazama ile kule juu ni barabara kubwa kuelekea Iringa, Tunduma, Makambako na kwengineko, lakini tulikotokea ni barabara kuu kuelekea makao makuu ya nchi Dodoma. Lakini pia huku pembeni ukiangalia ni magari ambayo yamesimamishwa yakitokea Dar es Salaam yakielekea mikoani. Lakini hapa pembeni yangu ndio msafara wa Simba Sports Club ambao unauona taratibu kabisa, na huku tunakoelekea basi ndiko mjini kwenyewe ambako unapatikana mji wa Morogoro. Manake hapa tulikuwa kama ni Dar es Salaam tunaweza kusema ni Mbezi. Sasa tunaelekea Kariakoo, Magomeni na nini, nikiwa nazungumzia maeneo ya Sabasaba na sehemu nyingine za hapa jiji la Morogoro, mji kasoro bahari Morogoro. Oya, mpisheni semaji, waambie wampishe bwana semaji bwana. Kata nianze kuongea. Oya we. Oya we. Oya we. Naam. Kwa hapo unakuwa unapata picha nzuri kabisa, manake pameanza kuchangamka Morogoro. Na unavyoweza kuona ubaya ubwela imeanza kudamsh Morogoro. Yaani kila mwana Simba ni kama vile amechachuka. Msemaji kuna vimaneno fulani hivi anavizungumzaga, anakwambia yani ubaya ubwela huu msimu hawatakubali. Yani ni kuona namna gani ambavyo Simba wanakwenda kuonesha ukubwa wao katika soka la hapa nyumbani Tanzania, lakini na mipaka nje ya Tanzania. Kumbuka mnyama msimu huu pia anashiriki michuano ya kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tu msimu mmoja nyuma uliopita watani zao Young Africans walitoka kucheza fainali katika michuano hiyo, lakini kwao sio shida, wana robo. Na Simba bana ni miongoni mwa vilabu vikubwa, na kama ambavyo unaona magari yamesimamishwa kidogo kuona mnyama anachukua barabara kubwa sasa baada ya kutoka katika station ya Kionda Kilimanjaro pale katika station ya treni, kuona namna gani ambavyo mnyama anakaa katika njia moja, yani ule msafara unakuwa wote ni sawa, kuona jinsi gani ambavyo wanakwenda taratibu. Nakumbuka baada ya hapa Morogoro mjini kituo kinachofuata ni Mikumi. Huenda wanaweza kutazama Simba wenzao wale wa mbugani, mimi sijui, lakini pia baada ya hapa mnyama wataenda Mikumi kuona namna gani ambavyo pia leo wanakwenda kuzindua jezi zao za msimu mpya. Kuona jinsi gani ambavyo leo hii itakavyokwenda kuwa miongoni mwa siku ambayo wana Simba wanasherehekea kwa pamoja, na hicho ndicho ambacho kinaonekana, mashabiki wakiwa na shangwe, mashabiki wakiwa na morali. Kosta ni nyingi sana. Kosta ni nyingi sana, na kinachoonekana hapa ni kwamba wana Simba wana balaa, na wanachokifanya wanaonesha wao ni wenye nchi. Yaani maana yake wanahitaji zaidi kudhihirisha umma kwamba leo hii Simba wazee wa ubaya ubwela wana jambo lao, wana